Performance ya Yanga kipindi cha kwanza na kuingia kipindi cha pili, na ukiangalia performance ya Simba toka kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, tofauti yake hapo unauonaje?
Yanga tuko bora. Ukiangalia kipindi cha kwanza chetu na ukifananisha na cha Simba ni tofauti. Umeona jinsi gani timu yetu inavyo perform vizuri. Kwa sisi tuko bora na nina uhakika kabisa tarehe 8 tunawapasua.
Labda nimsaidie tu, tofauti ambayo ipo ni muunganiko. Tukizungumza kiufundi, yani Yanga ni timu ambayo ipo pamoja, inajua, yani mchezaji anajua Aziz Ki nikimpa pasi pale ataenda hapa, ataenda hapa.
Yeah.
Simba ni watu wapya. Kama ni watu wapya bado hawajakaa kwenye muunganiko. Ndio maana jana ulikuwa unaona kuna pasi zinaenda zinapotea kwa sababu mtu hajui kama atapewa hapa ama yule mtoaji hajui kama huyu nikimpa hapa atakwenda.
Kabisa.
Maana yake ni nini? Wanasimba wajipange, wasiuze mchezaji yote kwa msimu ujao.
Ujao ujao.
So msimu huu.
Yeah.
Unaonaje performance?
Lakini MLELA jana ulimuona Debora
Debora ni kama Debo.
mzee
Hamna mzee pale. Umeona jinsi gani anavyofyatuka. Oya, mimi nawaahidi. Mungu akijalia hiyo tarehe 8 tunampiga goli 6 na goli 3. Tunafunga Simba 6 na goli 3. Yeah, hiyo.